Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutukutanisha mahali hapa na hata tukaweza kuanza mfungo siku nzuri hii ya leo. Lakini pia niweze kumpongeza sana Waziri Mkuu kwa hotuba iliyojaa matumaini na maendeleo kwa taifa letu. Ndugu Spika, napenda pia niweze kumpongeza Rais wetu Mama Mheshimiwa Samia Suluhu. Najivunia kuwa mwanamke. Lakini pia nipende kuwapongeza sana mawaziri wote mlioteuliwa kwa kazi nzuri ambayo najua iko katika nafasi zenu ambayo tunakwenda kuitendea haki. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika hotuba nimeweza kuona mambo mengi ambayo yamesemwa katika hotuba ile ya Waziri Mkuu kwamba tutakwenda kutekeleza miradi yote ya kimkakati ambayo imepangwa, lakini pia nimeona kwamba yako malengo mazuri ya serikali iliyoko madarakani bila kusahau kuibua miradi mipya inayokwenda kuendelea. Naibu Spika, nipende sana pia kuwapongeza sana kwamba tutakwenda kuitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba mengi tumeandika katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, nayo ninaamini kwa jinsi ambavyo tunakwenda tutakwenda kuitekeleza kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, bado naomba niendelee kuipongeza serikali yetu kwamba imefanya kazi nzuri sana katika miundombinu, hasa miundombinu ya mabarabara makubwa ambayo yameonekana kila mahali tunakopita. Lakini pia niendelee kuipongeza kwamba tumeweza kuunganisha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, na hata tunafikia sasa kuona kwamba tunapita kwa ujasiri wote tukitaka kwenda katika mikoa fulani fulani bila kuwa na msongamano wala kuwa na makorongo ya namna tofauti. Lakini Naibu Spika, niombe kwamba pamoja na kwamba nawapa hongera, wametengeneza barabara, miundombinu za barabara, lakini niseme sasa imefikia wakati wa kuona ni namna gani sasa miundombinu ya barabara hizi zinakwenda kuunganisha kati ya kata na kata, hata tuweze kuunganisha kijiji na kijiji, ili tuweze kuona sasa yako mambo mazuri ambayo serikali yetu imeyafanya. Tumejengewa zahanati nzuri sana katika kata zetu, tumejengewa masoko, tumejengewa stendi za mabasi hasa kwetu Dar es Salaam. Lakini kutoka kwenye kata yako kufika kwenye kata nyingine kwa ajili ya kwenda kwenye zahanati au kwenye soko au kwenye stendi ya mabasi, hizi barabara kwa kweli ni tatizo, hazina muonekano mzuri. Naamini si kwa Dar es Salaam tu, lakini naamini kuwa hata mikoa mingine, nasemea kama Tanzania. Tuombe sasa basi, kama kuna namna yoyote ya TARURA kuongezewa au kutafutiwa fedha za kuweza kufanya barabara hizi zipitike, niombe sana bunge lako tukufu tuweze kupitisha au tuweze kuona namna gani ya kujadiliana ili tuweze kupata fedha za kuwapa hawa TARURA, maana naamini tumeongea nao sana, lakini fedha walizokuwa nazo ni ndogo sana kiasi kwamba hawawezi kufanya miundombinu katika barabara zetu zile za ndani. Naibu Spika, niombe kama jinsi mwenzangu jana aliongea kuhusiana na mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na mradi wa DMDP, Bona aliongea vizuri sana, lakini bado naomba nisisitize kama alivyosema, sisi Dar es Salaam tunatamani kulima lakini hatuna maeneo ya kulima. Sasa inapendeza sana kama tutapata mradi huu wa DMDP ili sasa mafuriko yaliyoko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yaweze kukatika na hata tuone kwamba tunaweza barabara zetu kupitika vizuri na vile vile kufanya maendeleo katika kata zetu. Naibu Spika, niombe sana pamoja na mambo mazuri ambayo serikali imefanya, lakini naomba pia niweze kuona kwamba jimbo langu la Temeke nilisemee ya kwamba hakika kabisa kata zile 13 tumekaa vizuri, tumepata maeneo mengi mazuri, lakini bado barabara, nalilia barabara hizi za ndani. Lakini niseme pia katika jimbo langu la Temeke wako vijana wengi wa JKT walipitia huko JKT na vile vile walikwenda katika huduma ile ya kujenga ukuta ule wa Mererani, lakini pia waliweza kuingia katika kujenga ukuta wale wa Ikulu, lakini sasa hivi wamerudi na makaratasi tu, Ya kwamba wamehitimisha kufanya yale mambo, lakini tunapokwenda kuomba ajira vijana wetu hawa wa JKT hawaangaliwi wala hawapewi chochote kwenda kufanya kazi. Niombe sasa serikali yako kwa usikivu kabisa waangalie basi hizi hatma za vijana wetu ili waweze kupata kazi, maana ndio hasa tunaowategemea katika kipindi kijacho. Sisi tunakwenda kuzeeka. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini niseme pia katika jimbo langu la Temeke tuna tatizo kubwa sana la umeme kukatika kila wakati. Umeme huu sasa sijui umekuwaje. Mwenzangu wa Mbagala aliliongelea hili. Mimi nami niseme hata sasa hivi hapa nina message ambayo tayari umeme umekatika. Kwetu umekuwa ni salamu sasa hivi Temeke kwamba ikifika asubuhi lazima aidha saa 2 ukatike au saa 3 au saa 4. Sasa sioni namna gani ambavyo TANESCO watatusaidia ili tuweze kupata umeme kama wenzetu, na ukizingatia sana kwamba jimbo letu la Temeke tunayo miradi mingi ya wafanyabiashara na makampuni mengi ya uzalishaji ambayo yanazalisha kupitia huo umeme, ili tuweze kupata hata sisi wenyewe kama manispaa tuweze kupata fedha za ndani katika makusanyo ya viwanda hivi. Naibu Spika, niombe tu kuunga mkono hoja, lakini niombe haya niliyosema tuweze kuangaliwa na tuweze kutimiziwa. Asante sana.